Bana, stori zimekuwa ni nyingi sana zinazomhusisha Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans aliyeuzwa kwenda Wydad Athletic au Wydad Casablanca ya Morocco, kwamba kiwango chake kimeshuka na anatarajia kurejea tena Tanzania, kwa maana Wydad sasa hivi inaonekana hawana mpango naye tena. Hii imekuwa ni mara baada tu ya kumaliza michuano ya FIFA Club World Cup kwa vilabu vya duniani kote ambayo yalikuwa yanafanyika huko Marekani na bado yanaendelea, lakini klabu za Afrika zilitoka mapema. So mara baada ya kitendo hicho kukamilika au wao kumaliza mashindano hayo, ilibidi waingie kwenye vitabu vyao na kuanza kufanya tathmini ya wachezaji ambao waliwasajili kwa msimu huu na kuweza kutoa hitimisho la kupunguza wachezaji wa kigeni. Sasa taarifa yenyewe inasema kwamba klabu ya Wydad Athletic ya Morocco ipo kwenye mchakato wa kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika kikosi chake ili kukidhi kanuni za ligi kuu ya Morocco kwa maana ya Botola Pro inayohitaji wachezaji watano tu wa kigeni. Kufuatia kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia la klabu, Wydad ilikuwa na jumla ya wachezaji 8 wa kigeni waliocheza katika mashindano hayo. Wachezaji hao ni Selemani Mwalimu ambaye ni Mtanzania, lakini pia kuna Guilherme Ferreira, lakini pia kuna Bart Meijers, kuna Michael Malsa, kuna Samuel Obeng, kuna Stephane Aziz Ki, lakini pia kuna Pedrinho na Arthur. Hawa wote ni wachezaji ambao walisajiliwa hasa hasa kwa nia ya mashindano hayo ya klabu World Cup, ya Club FIFA Club World Cup ambayo yanaendelea huko nchini Marekani. Sasa tetesi zinasema Stephane Aziz Ki anatajwa kuwa kwenye orodha ya kuachwa baada ya kocha kutoonyesha kuridhishwa na kiwango chake. Thembinkosi Lorch ambaye ni mchezaji wa mkopo anapangwa kupelekwa kwa mkopo sehemu nyingine, wakati Selemani Mwalimu chipukizi kutoka Tanzania anatarajiwa kupelekwa kwenye timu ya vijana ya klabu hiyo kwa ajili ya maendeleo zaidi. So hizo ndo taarifa ambazo mpaka sasa zinaendelea kutembea mitandaoni juu ya kile ambacho kinaendelea kwa Stephane Aziz Ki. Lakini mapema meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ametoa ufafanuzi kuhusu mkataba wa kiungo Stephane Aziz Ki na klabu ya Wydad Casablanca na kuelezea kuwa makubaliano yao ilikuwa ni kuwatumikia Wydad kwa mkataba wa miezi mitatu. So nahisi umeanza kupata picha hapo sasa kile ambacho kinaendelea kwa kwamba alienda Wydad lakini atatumika ndani ya miezi mitatu ambayo inaelekea mwisho. Kamwe amebainisha kwamba mkataba huo una vipengele viwili ambapo ilikuwa miamba hiyo ya Morocco aidha itakaporidhishwa na kiwango chake basi watamuongezea mkataba wa miaka miwili, na ikiwa vinginevyo basi atarejea Jangwani na atakuwepo kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa mujibu wa makubaliano, ilikuwa hadi kufika Julai 10 Wydad wawe wameshawasiliana na Dar es Salaam Young Africans. Kama Wydad watakuwa wanaongeza mkataba juu ya Stephane Aziz Ki, maana yake wamalizie kiasi ambacho tulikubaliana, ila kama watasema arudi sawa, arudi aje awashone, maana bado amebaki na mwaka mmoja, alisema Ali Shabani Kamwe.
Katika hatua nyingine, Kamwe ameweka wazi kuwa tayari kocha mpya ameshatua klabuni hapo na kwa sasa anapitia mafaili ya watangulizi wake kabla ya kutambulishwa rasmi na kuanza mchakato wa usajili. Wote tunajua, na ni jana tu nimekupostia habari ya kwamba ambaye alikuwa kocha wa timu ya ASEC Mimosas, huyu ndo anatajwa kuja kuchukua viatu vya Miloud Hamdi ambaye ameshaondoka kwenye klabu hiyo ya Yanga. So Kamwe ameweka wazi kwamba kocha huyo ashafika tayari, na nilishakwambia atafika siku ya Ijumaa, na Ijumaa ilikuwa jana. Ameshatua tayari mitaa ya Jangwani, so anapitia mafaili na makablasha ya watangulizi wake ili aweze kujua anaanzia wapi na anasajili wachezaji wa aina gani na ni wachezaji gani ambao anataka kubaki nao. Lakini katika hili swala la Aziz Ki nadhani limekuwa na mtafaruku mkubwa sana, wengi wanajaribu kuhoji na vitu vingi sana vinaendelea, lakini mara baada ya afisa habari na msemaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kulifafanua, na hisi sasa litakuwa limeeleweka kwamba ni kwa nini Stephane Aziz Ki anatarajiwa kurudi hapa Tanzania. Hii ni kwa sababu hata mkataba wao ulikuwa unaonyesha hivyo kwamba yeye ni mtu ambaye ameenda pale Wydad, lakini alikuwa na mkataba wake wa miezi mitatu tu ambayo wao walimhitaji, na ndo miezi ambayo mashindano hayo ya Club World Cup FIFA yalikuwa yanatarajiwa kuisha, na wao wakatoka mapema. So mpaka sasa hivi Wydad wanaonekana kama hawana mpango naye tena, na ndio maana sasa anatarajiwa kurudi tena Dar es Salaam Young Africans kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja mkononi na kikosi cha Yanga. So kurudi kwa Aziz Ki tena Yanga inaweza ikawa furaha ya wanayanga ambao wanampenda, ni mchezaji ambaye wanamkubali na naamini bado atakuwa ni mchezaji mzuri akiingia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na Yanga wanaweza akapiga hela zaidi ya hiyo ambayo wamepiga. Kwa maana hiyo Yanga wanaweza akala hela nzuri tu, nzuri ambayo inaweza ikawapa mwanya wa kuweza kusajili wachezaji wengine. Lakini maoni ya wapenda soka na wanamichezo, tunaanza na huyu, yeye akasema Simba haiwezi kupeleka mchezaji kufanya majaribio kwenye klabu za Afrika. Lakini mwingine akasema alikwenda kufanya majaribio au ameferi. Lakini mwingine akasema atatoboaje wakati huko uwanjani wanaingia na basi, huku Bongo kila mchezaji anaingilia gari lake, basi linaingia na dereva tu. Wakati huyu mwingine akasema kumbe kakodiwa ndondo, ndondo tu. Lakini mwingine akasema Ki ni wa hapa hapa, atajuta kumuona bonge la danga. Akimaliza mkataba wake na Yanga, timu itakayomsajili labda Stand United. Haya ni baadhi ya maoni ya watu ambao wanajaribu kuliweka hili jambo la Aziz Ki, jinsi gani ambavyo wao wanaliona na ni jinsi gani ambavyo wao wanalitafsiri kwa namna yao wao kipekee. Lakini pia kuna mwingine naye huyu naye ajaribu kuongeza akasema apunguze starehe kwa sababu bado ana umri mdogo na anahitajika kiwango chake kiweze kukua. Lakini mwingine akasema Azizi hana lolote, aende kupewa orodha na Mobeto tu, maana ndo mechi zake. Wakati wa mwisho yeye akasema Azizi rudi nyumbani, huna baya. Azizi, hizo dakika 5 zilikutosha kuonyesha kiwango kweli, wewe rudi, tunakukaribisha, kwani ulipoondoka ndo makoro au madunduka yakakubali kucheza. Hayo yalikuwa maoni ya baadhi ya wanasoka na wapenda mpira juu ya swala hili. So tusubiri tuone, je, Aziz Ki atarejea Dar es Salaam Young Africans au itakuwaje?